Ndio, wewe ni mtu mzuri, ndio wewe ni mtu wa thamani, ndio. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja cha msingi sana na cha muhimu sana ambacho wanadamu wengi tunakisahau. Tunapokupewa maisha duniani, Mungu anapotupa kipindi cha maisha duniani, tunasahau kuwa sisi ni mavumbi na siku moja kwenye yale mavumbi tutayarudia. Tunasahau kabisa, tunafanya vitu vingine kabisa, tunatenda mambo mengine kabisa, na mtu anasahau kwenye fikra zake kwa Mungu alimfinyanga kutoka kwenye mavumbi, akampulizia pumzi ya uzima, akawa nafsi iliyo hai, akaishi. Lakini Mungu leo anakwambia katika hiyo Mhubiri 3 mstari wa 20, anakwambia mwanadamu aliyetengenezwa kwa mavumbi atarudi kwenye mavumbi. Huu ni ukweli wa maisha ambao watu wengi hatutaki kuusikia. Lakini ukitaka ujue ukweli huu, muulize babu yako. Alitembea duniani kama ulivyotembea wewe. Alifanya vitu vingi kama wewe ulivyofanya. Alikuwa ni jasiri na hodari. Na ikapita muda ndio. Ila pale ambapo muda ulifika, sheria ya dunia ilivyofika, ya mavumbi kuyarudia mavumbi, ya mwili kurudi ardhini, na ikatimia na akarudi. Biblia inasema itakuwaje mtu akipata vyote vya duniani, akapata utajiri anaohangaikia, akapata vyote anavyopewa, na siku moja akaja akaikosa nafsi yake, na siku moja akaja akamkosa Mungu aliyemuumba, atakuwa amepata hasara kubwa sana. Lakini watu wanakuwa wako busy tena kuangalia nafsi zao, kwa nafsi yangu kesho itaenda wapi? Watu wako busy tena na Mungu. Yuko busy na kutengeneza mali, yuko busy na kutengeneza utajiri. Sina maana usitafute fedha, sina maana usiwe na mali, sina maana hiyo. Ni vizuri ukawa nayo, lakini hiyo mali isipokuwa na Mungu sio kitu. Maana siku moja hiyo mali unayoimiliki, hiyo mali ambayo unajidaia, ile gari ambayo unajidaia, ile gari ambayo unajisifia, siku utakaporudia mavumbi, hilo gari itakuwa sio la kwako. Hakuna mtu ambaye anamiliki kitu ambacho ni cha kwake permanent. Ni nyumba hiyo ambayo ni ya kwako, lakini siku ukifa tutaenda kukuzika sehemu, na hiyo nyumba itamilikiwa na mtu mwingine kabisa. Ndio, ninaamini katika baraka za Mungu, naamini katika mkono wa Mungu. Na umekuja leo, Mungu atakulinda, wala sikuingizi kwenye hofu ya mauti. Lakini nielewe kitu kimoja kikubwa, tumeona watu waliokuwa hodari, waliokuwa watu wema, watu wazuri, lakini kanuni ya dunia iliyopita hatuko nao tena.